Na hii ni hatua ya pili, mimi bila Yana naileta kwako kama ifuatavyo. Ilikuwa ni asubuhi mapema majira ya saa 1. Diana anakuja kufungua ule mgahawa wa shangazi yake. Anamkuta Charles. Charles, Nini kimekukuta kwani?
What happened to you? Charles.
Charles,
I can't take it, Diana.
Siwezi kuchukua Diana, maana nimepoteza familia yangu.
I've lost my family. I don't want to lose you as well.
Sitaki nikupoteze pia.
Charles, what is it you're talking about?
Charles, ni kitu gani ambacho unazungumzia juu yangu mimi?
You okay?
Mimi niko hapa kwa ajili yako na bado hujanipoteza.
It's me.
You're my only friend, Diana.
Wewe ni rafiki yangu wa pekee Diana. Tafadhali usiniache.
Oh, won't.
Hapana, kamwe siwezi kuacha Charles.
I'm never going to.
Whatever happens, don't leave me.
Kila kitakachonitokea usiniache.
I love you so much, Diana.
Nakupenda sana Diana.
You're the only one I want to spend with.
Wewe ndo rafiki yangu wa pekee.
She'll never.
Tafadhali naomba uniahidi kama kweli hautoniacha.
I promise you, my dear Charles,
Na kuahidi mpenzi wangu Charles, kamwe sintokuacha.
will never leave you.
Well,
Vizuri.
then let's get married.
Sasa naomba tuoane. He?
I'm ready to start a family with
Mimi niko tayari kuanzisha familia na wewe. Basi Diana naye akaonesha utayari wa kuanza familia na Charles, kijana ambaye alikuwa akiishi katika familia ya kitajiri sana, lakini amejikuta akiishi katika maisha haya. Inasemekana kuna pesa alizichukua katika kampuni. Sijajua kama jambo hili la kweli ama la.
When Diana was exposed to the married life.
Hii ni siku nyingine tena, kuna magari yanapita katika ile barabara. Mama yake na Charles amepoteza maisha. Gari limebeba mwili wa mamake na Charles.
The very first time was Charles's
Hii ilikuwa ni familia ya kitajiri. Kwa mara ya kwanza Charles ananichukua na kunipeleka katika familia yake.
His father, George,
Naenda kuonana na baba yake George, na kakake na Charles ambaye ni William,
his brother, Will, and Margaret, his wife,
na Margaret William ambaye ni mke wa William, Catalina ambaye ndiye alikuwa ni mchumba wa Charles wa utotoni.
Tina, childhood friend. Oh,
Wote hao wako katika msiba,
and
na siku hiyo ndo naenda kukutana nao.
personality will change completely.
Jeneza linatolewa ndani ya hilo gari. Charles naye amekuja na mke wake kuja kumwaga mama kwa mara ya mwisho. Familia ya kitajiri ilibahatika kuwa na watoto wawili tu wa kiume. Wa kwanza ni William, wa pili ni Charles. William alimwambia Charles hatakiwi tena Charles kurudi nyumbani, na asijue kama ana familia, asijue kama ana baba, na asijue kama ana mama, na asijue hata kama ana kaka. Na huyu ndo George Wong, baba yao. Baba ni Mchina ila mama ni Mfilipino. Yaani mama wao vijana alikuwa ni Mfilipino. Kwao wako mixing hawa. Wamechanganya Mfilipino na Mchina. Jeneza linaingizwa ndani. Twende.
You are not part of this family anymore.
Wewe nilikwambiaje?
Now.
Wewe si moja kati ya familia yetu.
Father.
Ondoka.
Come on.
Nimekuja kwa ajili ya kumwaga mangu.
By this at all?
William, uone hata haya? Ni maneno kutoka kwa Catalina. Hao ni hata haya kuiongea hayo?
Father, this is Diana.
Baba, Huyu Diana ni mke wangu.
You're going to be a grandfather.
Sasa unaenda kuitwa babu. Baba aliposikia maneno haya kutoka kwa Charles, ya kuwa huyu ni mke wake na ataenda kuitwa babu. Kaenda kamtoa ule mtandio alikuwa nao, kautupa chini. Wanatakiwa kuingia humo ndani ni wale waliovaa nguo nyeupe tu.
After the funeral,
Baada ya mazishi,
come to the house.
njoo nyumbani. Haya ni maneno ambayo baba alimwambia Charles baada ya mazishi aje nyumbani. Hiyo ni Margaret ambaye ni mke wa William, na huyu anayefuata sasa ni Caselina ambaye alikuwa ni mchumba wa Charles enzi za utoto na mpaka sasa yupo katika familia hii. Jeneza inapelekwa ndani, nadhani ndo kwa mara ya mwisho kabisa huko heshima inamalizika, na wanauzika mwili wa mama mzazi wa Charles. Unaendelea kuwa na mimi nikiendelea kuileta kwako vizuri kabisa, kuichombeza katika kuichambua maneno ya Kiswahili. Inaitwa Poor Heiress. The Poor Heiress. Hii inaonyesha sasa mazishi yamekamilika. Kijana hakutakiwa kuja huku ndani. Charles alibaki kule nje pamoja na mkewe, lakini baba kumbuka ametoa kauli moja tu, baada ya mazishi arudi nyumbani. Charles amekuja na gari hapa, hakuwa peke yake. Anapokwenda anaenda na Diana.
Quite baffling for Diana.
Diana alishangaa.
She never knew how different Charles.
Yaani hakutegemea Charles kama angemwona katika hali kama hii. Charles,
This is your house, Charles?
ina maana kweli una nyumba?
How come you never told me?
Kwa nini hukuniambia toka mwanzo?
I didn't know that you'd be able to come back here.
Sikujua kama ningeweza kurudi tena nyumbani.
We don't need this.
Na jambo hili tutaweza kulizungumzia baadaye. Baba alikuwa anaangalia picha ya mkewe ambaye hivi sasa ameshatangulia mbele za haki. Huyu mzee ni rafiki yake mkuu.
Sir, the end of Hopewell Trading called earlier from the United States.
Anampatia taarifa za mfanyabiashara mmoja ambaye ni rafiki yake, anampa pole.
Condolences. Need anything else, I'll just be downstairs.
Rafiki yake anapatikana katika Umoja wa Mataifa. Basi aliondoka akidai ya kwamba kama kuna chochote kitahitajika amfahamishe aje.
You do now?
Emma.
Oh, Emma.
So tell me, where were you for so long?
Niambie, mtoto ulikuwa wapi?
Where were you?
Ulikuwa wapi wewe?
Your mother waited.
Mamako alikungoja kwa muda mrefu sana.
Hold on. I'll just prepare your room.
Basi acha nikane chumba chako.
On a minute.
Ngoja kwanza.
That's not needed.
Kwani wameshatangaza kuwa mimi nakuja?
Were you able to study what I told you when I called?
Nilikwambia unatakiwa uniangalizie kuhusu huyu Diana.
Diana, she was pig.
Diana alizaliwa mwaka wa nguruwe.
Were born in the year You two will lots of conflict since you
Mwaka wa nguruwe ndio mwaka wa nyoka. Kwa maana hiyo huyu atakuwa na mzozo mara kwa mara na wewe.
born in the year of means
Lakini kuhusu Charles mwanao, yeye amezaliwa katika mwaka wa farasi. Mwaka wa farasi ni mwaka wa bahati na ni mwaka wa biashara.
By the way, this is my wife, Diana.
Basi akamtambulisha huyu anaitwa Diana, ni mke wangu.
After me.
Diana huyu anaitwa Emma, ni mtumishi wa nyumbani kwetu.
Meet you.
She's your wife?
Wow. Ina maana ni mke wa huyu.
Since Diana was born,
Lakini kwa mtoto ambaye yuko tumboni kwa Diana, ambaye atakuwa ni mtoto wa Charles, ni mtoto ambaye atakayeweza
Charles was born in the year are a very suitable match.
Don't really like the wife that he chose.
kumatch.
But here's one thing. When Diana and your son Charles's child,
Ni kwamba huyo mtoto Diana ambaye ni mtoto wa Charles,
that's 1988. That's the year
katika mwaka wa 1988, huo utakuwa ni mwaka wa nyoka na ni mwaka wa dragon.
luck, family wise, you definitely child in your
Kwa maana hiyo sasa huyo mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtoto atakayeleta amani na upendo katika familia yako.
Diana
Yaani atafungua milango ya biashara.
knows that she has no place there.
Basi kijana anabadilishwa mavazi. Hatakiwi kwenda kule ndani akiwa na haya mavazi. Kuna mavazi rasmi ya kuyavaa. Haya alikuwa nayo yanachoma moto pale.
William na mke wake pembeni wanamwangalia, lakini William anamchukia sana mdogo wake.
Disappointed in you, Charles. And now you even brought a...
Charles, tamaa zilikuponza wewe.
I'm Katarina, by the way.
Naitwa Katarina. Kajitambulisha
Birth in August. But That month, the spirits are angry, but good thing this is happening during the middle of the air.
kwa Diana. Basi kijana akakutana yule mtabili ambaye ni mtabili wa baba yake.
Cannot give birth. Still in
Akaanza kumuelezea vile ambavyo anavyojua mwenyewe.
Different customs, right? And if you look at it, I'm part Chinese, but until this very day I haven't
Alisema kwamba mimi nimekuwa katika familia hii ikiwa ni babake na Charles toka akiwa anaishi katika nchi ya China
customs.
If she was so
na akifanya biashara, na alikuwa ni mtu wa karibu kabisa kwa babangu.
And it should also be towards the east.
South of the island. We have a house there, and it's facing east.
I just came here to bring my mother to her final resting place.
The Wong family, it's an ancient bloodline.
Familia ya Tang ni familia ambayo iko na damu yangu pia,
The ancestors based in China. Now they are the first side of China.
kwa sababu nifahamu familia hii toka
Follow the Chinese tradition here in their home.
Mr. George Wong akiwa China.
You must stay in that house until she has already given birth.
Mr. Wong ndo huyu.
In the house of the Wong family, only the men have a voice. The women merely follow orders.
Father?
Baba, usongee kitu.
That is your mother's wishes.
Kwa hivyo sitaki kwenda kinyume na matakwa ya mamako. Mkeo yuko wapi? Namhitaji sasa. Mlinzi anakuja kumpatia chombo fulani hivi.
George Wong.
Hii ni kwa Mr. George Wong.
Thank you.
Asante. Ni chombo napewa Diana.
Someone wanted to give this to you,
Basi chombo hiki anatakiwa amkabidhi baba mkwe.
offering their condolences.
Hii inaishiria ni kumpa pole baba mkwe kwa kile kilichotokea. Anafungua, wanatoka vipepeo.
Black butterflies.
Vipepeo hao ni vipepeo weusi wenye ishara ya bahati mbaya.
Death.
Yaani inaishiria kifo.
And unfortunately, Diana,
Haikuwezekana.
Charles,
Ina maana tayari kuna tatizo. Diana kumpatia baba kile chombo chenye vipepeo weusi haitakiwi.
her the vase.
Go on, tell her. Don't.
Diana, usihofu. Walitoa walinzi wote.
Whoever sent this vase is just trying to scare us.
But who sent it?
Lakini nani alifanya yote? Nani alifanya yote, William?
Current guards.
Sasa kuanzia muda huu nyie walinzi.
They are worthless.
Yaani anasema
Now all sorts of misfortune.
hamtotakiwa tena katika hii nyumba kwa sababu hamwezi kutoa kile chombo mkaweka vipepeo weusi, na aliyakuwa vipepeo weusi wana ishara
Katarina, hire new...
ya hatari.
That woman's in this house.
Katarina, haina haja ya walinzi tena kuendelea kuwepo hapa. Waondoke, tafuta walinzi wengine.
But you accepted her.
But that does not have anything to do with the child that she will bear.
But she's the one who's carrying the child.
Lakini kwa hii hali uhusiano wa mtoto utaleta hali tofauti kidogo. Katarina anampatia nguo Diana, tafadhali.
Please, I've grown out of them, but I hope...
Naomba ubadilishe nguo na imani ya kwamba hizi zitakufaa. Nashukuru sana. E bwana, mimi sifahamu kitakachotokea ni kitu gani katika hatua ya tatu, wakati hii ilikuwa ni hatua ya pili naimaliza.
Did I really?
0655284576 tunawasiliana. Hebu tuangalie sasa, wakati kumwonekana Diana amepewa kile chombo, ndani yake kuna wale vipepeo weusi wenye ishara ya hatari, yani ya kwamba kuna kifo kinaweza tokea katika hii nyumba.
Did you want to life
Sasa yule mlinzi aliyekabidhi kile chombo kile inatakiwa ajulikane nani na aseme aliyempatia kile chombo chenye wale vipepeo weusi na kuja kumkabidhi bia. Ilikuwa inatakiwa wapatikane vipepeo weupe au wenye rangi tofauti na wale waliopatikana pale ambao ni vipepeo weusi. Nadhani hatua ya tatu itatujuza mengi zaidi.
0655284576. Nite SHIGANGA, nite professional the kiss guy wa kweli, na pia ni msukuma wa kwanza aliingia mjini. Bye bye.